Miaka 12 kwenye kufanya hizi kazi za nyuki na tukishiriki kwenye zoezi la utafiti, usambazaji wa maarifa na pamoja na kuonyesha matokeo ya kibiashara. Ufugaji wa nyuki ni shughuli ambayo ilikuwa ikifanywa katika mkoa wa Singida kiasili na ilikuwa ikifanywa toka enzi na enzi. Tumefuatilia historia hiyo kwa takriban miaka 300 iliyopita na tumeweza kuchakata hizo taarifa na kuona sasa kuna umuhimu wa shughuli hii kufanyika kibiashara zaidi. Kijiji cha nyuki kimechukua jukumu la kuhakikisha kwamba kinaandaa mafunzo ambayo yatawafundisha watu 700 kutoka kwenye wilaya, halmashauri zote za mkoa wa Singida na kutoka kwenye kila kata ya mkoa wa Singida, ambaye kati ya washiriki hao wanaume watakuwa takriban 200 na wanawake watakuwa 700. Watafundishwa katika mazingira, watafundishwa ufugaji wa nyuki kibiashara na kwa vitendo, na hasa maarifa yale ambayo tunaweza kwenda kuyawekeza kwenye hawa watu 700 katika halmashauri zote yatasaidia kuweza kupandisha uzalishaji wa asali au uchakataji wa asali katika kiwanda chetu, ambapo kwa sasa tunachakata tani 450, ambapo kufikia mwaka 2025 mwishoni tutaweza kuchakata tani 1000 ambazo zimezalishwa na hawa watu. Lakini kila mshiriki atakayejifunza hapa atapatiwa mzinga mmoja wa kisasa, atapatiwa pia na kifaa cha kuvuna vumbi la Singida pamoja na vazi la kujikinga na nyuki anapokuwa kwenye hizo shughuli.
Leo tupo kwenye kijiji cha Nyuki almaarufu Ifoneo, na tumefika hapa, tuko na takriban wachezaji 40 pamoja na coaches na viongozi, tunafika watu 50 ambao tumekuja. Lengo kubwa ni kutembelea kijiji cha Nyuki chote, lakini pia ni kuweza kujifunza na walengwa kubwa ni hawa wachezaji ambao tunategemea wao wanatakiwa kujifunza au kupata elimu ya vitu mbalimbali tofauti na mpira wanaocheza. Na kijiji cha Nyuki imekuwa ni kijiji ambacho kinafanya vizuri sana kwenye mambo mengi, na pia huyu mkurugenzi wa kijiji cha Nyuki pamoja na watu wake wote wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwenye shughuli za michezo.
Kwa mimi hapa player au mchezaji wa mpira wa miguu nimejifunza hata ukiachana na mpira unaweza tu ukapata fursa. Naweza nikapata ajira kutokana na nyuki au mbali na mpira. Naweza nikajipatia kipato nikajisaidia kwa maisha yangu ya baadaye.